Pia wa Joyce Meyer Ministries.
Unajua nini, ikiwa tufahamu sisi nani katika Kristo, tutakuwa chini ya hukumu kila wakati. Hatuna amani, hatuna furaha. Tunajitangaza kwa namna gani sisi kama Wakristo? Hebu tusiishi maisha yetu kana kwamba tumebatizwa katika maji ya limau. Unajua, Wakristo wengi hata hawajui tena kujiburudisha. Wanashikilia dini sana kwa sababu wanafikiria kwamba hilo peke yake ndilo jambo ambalo Mungu analijali, kiasi kwamba wanaacha tena kufanya mambo yote ambayo ni ya kuburudisha. Na nafikiri wanawake wengi wa Kristo, samahani kidogo, nafikiri wanawake wengi wa Kristo ambao kwa hakika wanataka waume wao waokoke, kama ungejaribu tu kujiburudisha pamoja naye kidogo, badala ya kumwekea mikono katika maombi kila mara na kujaribu kuwaondolea mapepo, unaweza kutazama maisha yenye furaha uliyo nayo na ukatamani uwe na furaha hata zaidi. Je, Mungu anataka niyafurahie maisha yangu? Sasa, unajua, hilo lilikuwa tatizo sugu kwangu, kwa sababu sikupata nafasi ya kufurahia utoto wangu kwa sababu ya dhulma nyumbani kwetu na hasira aliyokuwa nayo babangu, mtu mkatili kama alivyokuwa, na hofu aliyosababisha. Kwa hakika sikupata nafasi ya kufurahia utoto wangu, na sikugundua hivyo hadi nilipokuwa mtu mzima. Na unajua, nilipoolewa na Dave nilifikiri, Dave, ni lazima ufanye mambo ya kipumbavu kila wakati. Lazima kuwe na mtu mwenye kuwajibika hapa. Na si kwamba alikosa kuwajibika, ilikuwa tu kwamba chochote alichofanya lazima angekifurahia. Na hilo ndilo lengo nililo nalo kwa ajili yangu na yenu pia. Sitaki kufurahia tu siku za kupokea mshahara au likizo au matembezi ya kununua bidhaa. Nataka kufurahia niendapo sokoni. Nataka kufurahia ikiwa nahitajika kusafisha nyumba. Nataka kufurahia haijalishi nafanya nini, kwa sababu maisha ni mafupi sana kukosa kuyafurahia. Nawezaje kufurahia kusafisha nyumba? Naisafisha kisha wanaichafua, naisafisha kisha wanaichafua, naisafisha kisha wanaichafua. Hebu tutazame kwa mtazamo tofauti. Mungu amekubariki na nyumba ya kusafisha, na amenibariki na familia ya kuichafua, kwa sababu unaweza kuishi peke yako na ukose watu wa kuharibu kitu chochote katika nyumba yako. Ungekula peke yako, ungelala peke yako, hungekuwa na yeyote wa kuzungumza naye. Hebu nikueleze jambo, wewe msichana unayejaribu kumtafutia mumeo makosa ambayo pengine utayapata. Na sisemi kwamba makosa hayo hayapo, lakini najaribu, unajua, kusema tu machache hapa. Unajua, ikiwa kwa hakika humtaki, pengine kuna msichana fulani mpweke ambaye angefurahia sana kumchukua kutoka kwako. Kwa hivyo pengine ni heri mkumbatie na useme niko nawe mpaka mwisho. Na najua kwamba baadhi yenu mko katika ndoa zenye matatizo sana. Unajua, matatizo hayo tunapaswa kuyashughulikia kwa njia tofauti. Lakini nazungumzia kule kutafuta tafuta makosa na kusumbua sumbua. Unajua wewe ufanyi hivi na ufanyi vile na ufanyi hivi. Unajua, kuna siku nilimsumbua Dave, nilisema, unajua unahitaji kuwa shupavu zaidi. Unahitaji kuwa shupavu zaidi. Unahitaji kutumia fursa zako zaidi. Unahitaji. Dave alisema, ni heri mshukuru Mungu kwamba niko hivi nilivyo, kwa sababu haingekuwa hivyo, kwa hakika hungekuwa unafanya kazi unayofanya. Sawa basi. Ndiyo, ni kweli. Unajua nini, tunahuzunishwa sana na kile tulicho nacho, lakini je, umewahi kufikiria kwamba hicho ndicho kitu tunachohitaji kabisa?
Ni wangapi kati yenu mmeolewa na mtu ambaye tabia zake ni tofauti kabisa na zako? Mungu alifanya hivyo kwa makusudi. Tatizo letu ni kwamba tunaolewa na mtu ambaye tabia zake hailingani na zetu, kisha tunaishi maisha yetu ya ndoa tukijaribu kumbadilisha. Tuache hayo. Biblia inasema kwamba mwanamke anapaswa kumfurahia mumewe. Hakika iko katika Biblia. Basi msiwe na wasiwasi sana, nimesalia na dakika kama 20 hivi. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu alisema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele kiasi cha kufurika. Huko kufurika kunamaanisha nini? Anataka tuwe na furaha tele kiasi kwamba itoke kwetu na imfikie mtu mwingine. Wanawake wana uwezo wa kuleta mwelekeo fulani katika nyumba zao. Wanaweza kumfanya kila mtu ahuzunike au walete mazingira ya furaha. Unaweza kulifanya tatizo lionekane baya zaidi au unaweza kulirahisisha. Wanawake wana ushawishi mkubwa sana. Wanawake hoe! Amen. Unajua sote tunaelekea mahali fulani. Sote tuko katika safari. Nimefikiria siku moja niandike kitabu kiitwacho Safari Yangu Pamoja na Mungu, kwa sababu kusema kweli imekuwa safari. Sote tuna malengo, sote tuna ndoto, lakini ni watu wachache ambao kwa hakika hufurahia safari hiyo. Cha muhimu si mahali unakoenda. Kwa hakika si mahali unakoenda. Cha muhimu ni jinsi unavyotekeleza safari yako. Kwa kweli ni jinsi unavyotekeleza safari yako. Na jinsi unavyotekeleza safari yako ni juu yako. Unapaswa kuchukua mtazamo unaofaa, mwelekeo wa kiakili na mawazo. Unajua akili zetu, jinsi tunavyofikiria, inaambatana na mengine yote tunayofanya. Hicho ndicho kitabu ninachoandika sasa hivi, kinaitwa Ushwishi wa Fikra. Yaani jinsi akili yetu inavyoambatana na maneno yetu na hisia zetu na matendo yetu yote, na jinsi tunavyotendea watu na jinsi tunavyohusiana na nafsi zetu wenyewe na jinsi tunavyohusiana na Mungu. Tilia maanani zaidi mawazo yako na uelewe kwamba hufai kuwa kama biwi la taka ambapo shetani hutupa mawazo yote maovu. Unaweza kuamua fikra utakazokuwa nazo. Unaweza kuchagua fikra zako mwenyewe. Hupaswi kuamka na kusubiri kuona iwapo utahisi kwamba siku hiyo itakuwa mbaya. Unaweza kusema, leo nitafurahia siku yangu. Mungu amenipa nguvu na mamlaka na nimeamua kukaa kwa amani na kufurahia siku yangu. Amua mapema. Kila ninapohisi kuhukumika akilini, nitaambia hisia hiyo, hapa kwangu kuna nafasi ya uadilifu peke yake. Hayo ndiyo maisha ya ndani zaidi. Unaona, ninapomwambia mtu nitafundisha kuhusu maisha ya ndani zaidi, huwa wanasema oh. Basi unajua nini? Watu wengine wameingia ndani zaidi kiasi kwamba hata hawatambui walipo. Hii si ngumu. Maisha ya ndani zaidi inamaanisha kwamba usitilie mkazo sana kupata vitu ambavyo havileti tofauti kubwa maishani mwako, bali zingatia uadilifu, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ukishatia mambo hayo ndani yako na uwe na msingi huo, maisha huwa matamu na unaweza kumwishia Mungu na kumletea utukufu, na kwa hakika uwafanye watu wengine watake kufuata mfano wako. Je, watu wangependa kuwa kama wewe? Sijawahi kufikiria jambo hilo. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wafilipi 4:4. Paulo alikuwa gerezani alipoandika hayo. Nehemia 8:10. Wala msihuzunike kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Msihuzunike kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Nakwambia, furaha. Furaha si kicheko cha kila wakati. Inaweza kuwa hivyo.
Lakini maana yake ni kuwa na msisimko na kucheka na pia kuwa na furaha iliyo tulivu. Na naweza kusema kwamba mara nyingi huwa naishi ndani ya hiyo furaha tulivu. Amen. Unajua, ninaposema furahini, hiyo haimaanishi mfanye unajua, kusema kweli, wakati mwingine watu wanaofanya hivyo hunikera. Unajua, kwa sababu katika maisha halisia kuna mambo magumu ya kukabiliana nayo, na unajua huwezi kuchekacheka kila siku ya maisha yako, lakini unaweza kuwa na furaha tulivu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Huo ni ukweli tunaopaswa kufahamu akilini mwetu. Haya ni mambo ambayo unaweza ukaenda nyumbani na ukasema, unajua nini, naishi maisha ndani zaidi. Na watu hawataelewa unachozungumzia, lakini watatamani ulicho nacho. Njia za kuzidisha furaha yako kwa kukusudia. Kwanza kabisa, tilia maanani afya yako. Kwa sababu wacha nikwambie ukweli, ikiwa kuna mambo yanayohusu mwili wako ambayo huyashughulikii ipasavyo, mambo yote mengine yatakuwa magumu. Sikujua kwamba nilikuwa na kiwango cha chini cha homoni dundumio, na ilifikia wakati katika maisha yangu ambapo nilihisi kana kwamba kila asubuhi nilipoamka sikufurahia chochote kabla ya saa 5. Sikujihisi niko mzima, nilikuwa najikokota tu, na nikaenda kwa mtaalamu mmoja wa lishe aliyegundua kwamba nilikuwa na hali ya kipekee ya dundumio. Kuna aina tofauti za dundumio. Binadamu huwa na T3 na T4. T3 yangu haikuwa inageuka na kuwa T4. Kwa hivyo ingawa vipimo vya kimatibabu vilionyesha kwamba kimsingi nilikuwa sawa, kiwango hicho bado kilikuwa cha chini sana kwangu, na nikaongezewa kiwango kidogo cha homoni dundumio ya kiasili, na sikuamini mabadiliko yaliyotokea. Na unajua nini? Ikiwa una huzuni kila wakati, kwanza unapaswa kila mara kujiuliza iwapo ni tatizo la kiroho au la kimtazamo. Fanya hivyo kwanza. Lakini ikiwa unaamini kwamba huna mtazamo hasi na kwamba una uhusiano thabiti na Mungu, basi usikae tu bila kufanya chochote. Nenda ukafanyiwe uchunguzi na mtu mwenye ujuzi ili ujue kama kuna kitu kinachosababisha hali hiyo ambacho huwezi kukisuluhisha wewe mwenyewe. Kutafuta msaada wa kimatibabu ikiwa una uhitaji si kukosa imani. Weka tegemeo lako katika Mungu, lakini tumia kila rasilimali aliyokupa. Tuko pamoja? Amen. Najua hili hamtatilia maanani sana, lakini nitalisema tu kwa roho safi. Ikiwa unataka kuongeza furaha yako, anza kufanya mazoezi. Mkono huu una karibu miaka 71. Unaweza kufanya mazoezi au usifanye, natoa tu ushauri kwenu, itakusaidia. Unajua, tembea, fanya kitu, inua vyuma, unajua, fanya kitu. Mungu alitupatia viungo kwa sababu tunapaswa kusonga. Si kuketi mchana kutwa kisha useme, nahisi vibaya leo, hakika nahisi vibaya tu. Jamani, laiti ningalikuwa na saa moja nyingine na nyinyi. Sawa, sasa tutapitia orodha fupi hapa kuhusu jinsi unavyoweza kuongeza furaha yako. Kwanza, wacha kujaribu kuelewa kila kitu na uanze kumtumainia Mungu. Lakini sielewi, sielewi, nimechanganyikiwa sana na sielewi. Basi kama Mungu hakwambii lolote, usijaribu kuelewa kinachoendelea, utazidi kuchanganyikiwa. Tulia hata kama huelewi. Hiyo ni hali ya amani kubwa. Sasa unafikiri ni kitu gani kilichosababisha haya? Sijui. Pengine nilifanya kitu kinachofaa au nilifanya kitu kisichofaa. Vyovyote vile Mungu ataishughulikia.
Unajua, tunapofanya kitu kisichofaa, wakati mwingine tunamfungulia adui mlango, na tunapotenda mema, yeye hutufuata hivyo hivyo akijaribu kutuzuia. Kwa hivyo mambo kama hayo hayanitatizi tena. Mimi huomba tu, ikiwa Mungu ana jambo analotaka kulidhihirisha kwangu, nitafurahia sana kuliona. Siogopi chochote ambacho Mungu anataka kuniambia. Kamwe usiogope chochote ambacho Mungu anataka kukuambia kukuhusu wewe mwenyewe. Mmenisikia? Kamwe usiogope chochote ambacho Mungu anataka kukuonyesha kukuhusu wewe mwenyewe. Sema, Mungu, wewe ni mwenye haki. Mimi nimekosea. Wewe peke yake ndiye unaweza kunibadilisha. Niko hapa, mimi ni wako kabisa. Fanya kazi yako. Wakati unapoanza kutatizwa na jambo fulani, unapoanza kutatizwa nalo, omba na uliachilie kwa Mungu. Tunajua kwamba hatufai kuomba baada ya kufanya yote tunayoweza kufanya. Mungu, nimefanya kila kitu ninachoweza kufanya, kwa hivyo nafikiri hakuna kilichosalia kufanya isipokuwa kuomba. Maombi si juhudi ya mwisho, yanafaa kuwa hatua ya kwanza. Je, unafahamu kile ambacho Mungu anaweza kufanya ikiwa utamhusisha katika matatizo yako? Mimi nashuhudia mambo ya ajabu kupitia kwa maombi, na nimejitolea mwaka huu kuombea mambo haraka na mara nyingi kuliko hapo awali, na tayari nimeona mambo ya kushangaza. Naomba maombi rahisi tu. Mungu, nakuomba ushughulikie jambo hili. Siwezi, lakini wewe unaweza. Usipoteze muda wako ukijaribu kuwabadilisha watu. Ikiwa hawatabadilika kwa ajili ya Mungu, hawatabadilika kwa ajili yako. Wacha kujaribu kuwaokoa watu wasiotaka kuokolewa. Yohana 16:24 inasema, ombeni nanyi mtapata ili furaha yenu ikamilike. Si ni jambo zuri hilo? Ombeni nanyi mtapata ili furaha yenu ikamilike. Wafilipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Je, kuna mtu amewahi kusuluhisha tatizo lolote kwa kuwa na wasiwasi kulihusu? Pili, kuwa mwenye matarajio kila wakati na uamini. Warumi 15:13, furaha yote na amani iko katika kuamini. Jamani, tunazungumzia uadilifu, amani na furaha. Nitapata wapi amani na furaha? Ikiwa nimekosa furaha, nitaitafuta wapi kwanza? Naamini nini? Naamini nini? Nafikiria nini? Nina mtazamo upi kwa hali hii? Je, nimefikiria mambo hasi? Kuna kitu ninachofanya karibu kila siku na nitakueleza sasa hivi, na nafikiri ni kitu kizuri. Punde niamkapo, wakati mwingine hata sitoki kitandani kabla sijasema, jambo zuri litatendeka kwangu leo na jambo zuri litatendeka kupitia kwangu leo. Tarajia mambo mazuri. Yatarajie. Weka matarajio yako waziwazi, yaondoe kutoka kwa kabati, yatoe mavumbi, na uanze kutarajia mambo mazuri katika maisha yako. Na usifikirie kwamba shetani hata kupinga. Huenda itakubidi upitie mambo machache atakayokufanya useme sitaombea hilo tena. Lakini naweza kuwapa maandiko moja baada ya lingine ambapo Biblia inatuambia tumtarajie Mungu atende. Daudi alisema, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Tuna bahati kwamba si lazima tusubiri mpaka tuende mbinguni ili tuone mambo mazuri. Mungu anataka kutupa mambo mazuri papa hapa duniani tunapoishi. Changamka. Usichukulie kila kitu kwa uzito. Oh. Je, unahisi uzito ulioko hapa ndani leo? Basi ndio, pengine ni wewe. Kuwa mwangalifu sana na kitu unachosema. Petero wa kwanza 3:10. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia.
Jizungumzie wewe mwenyewe. Furaha yangu haitegemei hali yangu. Amani yangu haitegemei hali yangu. Atakaye kupenda maisha. Je, ni wewe unataka kufurahia maisha na kuona siku njema? Kwa hivyo kimsingi hiyo ni kusema kuona siku njema hata kama hali zako si nzuri. Sibuni haya mwenyewe, yako hapa ndani. Auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Unajua kuna mambo tunayosema ovyo ovyo bila hata kufahamu maana yake. Lakini je, yeyote amewahi kukwambia maneno mabaya ukamwambia maneno hayo utayala wewe? Hiyo inapatikana katika Biblia. Biblia inasema kwamba tutakula maneno yetu. Mithali 18:20. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake, yawe mazuri au mabaya. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake, kwa mauti au uhai. Hutakuwa na furaha ikiwa unachozungumzia mchana kutwa ni matatizo yako. Hatutafurahia maisha yetu ikiwa tutakaa tu kwenye makundi na kupiga umbea. Unapokuwa kazini, usikae kwenye meza ambapo watu wanapiga umbea wakati wa chakula cha mchana, mkizungumzia mabaya kuhusu mahali penu pa kazi na mambo ambayo hayajafanywa na vitu ambavyo hamna. Ikiwa hayo ndiyo mambo watu watakayozungumzia, ikiwa itakubidi, nenda ukale peke yako. Fanya matembezi kidogo na useme, Mungu, najua kuna mambo ambayo yangekuwa bora zaidi, lakini nakushukuru kwamba nina kazi. Asante Mungu kwamba nina kazi. Ni lazima upigane na shetani. Na cha muhimu zaidi na bora zaidi. Je, mko tayari kupokea funzo kuu zaidi la kumalizia? Kitu kikubwa cha ajabu na bora zaidi unachoweza kufanya ili kuzidisha furaha yako ni kumfanyia mtu mwingine jambo zuri. Sasa hiyo ndiyo njia ya kufurahisha zaidi ya kupata maisha bora.